Hip hop, hip hop, sara ngumu nyeusi.
Da, oya, ni hatari sana, ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Yeah, Sanaa na Maisha.
E bana, wakati napita pita kwenye mitandao ya kijamii huko, yes, nilipita kwenye huko Facebook huko kuna watu fulani hivi wa news wamedondosha ishu moja hivi kidogo, da, noma sana, noma, noma na nusu, na imeleta utata sana mtaa.
Yeah. Sean MC, M Jaco, MC Triple Genius ndani ya Sanaa na Maisha TV. Tupo na energy ya kutosha ndani ya mjengo. Yeah, Sanaa na Maisha. Au vipi eh? Yeah.
E bana, Sallam SK anasema kupitia ukurasa wake wa Twitter anasema Yanga wanatumia nguvu nyingi sana kudanganya umma kuwa vitenge vinaweza kutumika kwenye football. Utamchosha mwanamuziki wetu tegemezi, mambo ya mpira hajui huyo. Ya bana, noma na nusu. Wakati tunazungumzia muziki sasa hivi, ngoma yake Komasava, mtu mzima Diamond Platnumz, ya bana, alionekana akicheza hiyo ngoma, au sio bwana, eh? Akiwa na wachezaji wa Yanga lakini pia na washabiki wa Yanga akiwa anacheza lakini pia alihojiwa pia na msemaji wa Yanga Ahmed Ally kwamba vipi kuhusiana na klabu yetu na nini na hii uzi huu vipi, alimaanisha jezi, akasema bana, mimi siwezi kuhama nini, Yanga anaipenda sana. So Sallam SK design kama meneja kama mind kaona hamna wewe usizingue kama bana wa mind Yanga kama anamtumia vibaya msanii wao au vipi? E bana, noma na nusu kupitia Twitter mcheki, and then utapata info nyingi sana huko za kuhusiana na mambo yanayoendelea kuhusiana na uzi ambao sasa hivi Yanga wanajivunia nao, lakini mashabiki baadhi wanasema hapana, na malejendari kama wakina Sallam SK bana, noma. Yes, double check kama.